Nataka nikusalimia kidogo. Nimekaa hapa kama kawaida ninavyokaa na kujaribu kukufikiria pale ulipo, na nataka nikusaidie katika kona moja au nyingine. Nivae kidogo kofia hapa ili tuweze kuelewana vizuri. Nataka nizungumze mambo kadhaa ambayo yanatokea. Wakati mwingine unaongea jambo, unakuta unaongea jambo na kula tende hapo. Unaongea jambo zuri, jambo la ukweli, lakini watu wanalikataa. Kwa nini unaongea jambo zuri alafu inatokea watu wanalikataa lile jambo? Ni jambo zuri lakini watu wanalikataa. Ziko sababu nyingi zinazopelekea kwamba unazungumza jambo zuri lakini watu wengine hawataki kulisikiliza. Moja ya sababu ni kwamba kile unachokisema inawezekana kabisa ni cha ukweli, kina ukweli, kina uzuri wa kila aina, lakini kuna watu wanachagua kukukatalia, wanakupinga. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu kile kitu ambacho unakizungumza wangetamani wao ndio wakiseme. Kwa sababu kile ambacho unakisema kina uzuri utakaosababisha baadaye upate sifa. Na kwa hiyo wanataka zile sifa ambazo ungezipata baada ya kuwa umesema, ni kwamba wangepata zile sifa wao kwa kusema kile ambacho wewe umezungumza. Kwa hiyo wanakukatalia, sio kwamba kile ambacho umesema ni kibaya, isipokuwa ni kwamba kuna sifa na kuna utukufu ambao wanaona kabisa utaupata baada ya wewe kuzungumza kile ambacho umekizungumza. That's number one. Kwa hiyo number one ni kwamba kuna hali ya wivu, wanakuonea wivu kwenye kile ambacho umekizungumza. Ni kweli kabisa wanakuonea wivu, ndio sababu kubwa. Na kwa hiyo wanakataa kupokea ule ujumbe, sio kwa sababu ni mbaya, isipokuwa kwa sababu ya wivu walio nao kutokana na zile sifa ambazo utapata na mapongezi utakayopata. Jambo la pili ambalo lazima ujue, kuna wakati unaongea jambo alafu watu wanakataa, si kwa sababu unachosema ni kibaya, no, isipokuwa ulivyozungumza umezungumza kwenye hali ya kujimwamba fai. Yaani unajiona wewe ndio bora kuliko unaowaambia. Hata kama mimi nitakukatalia mara moja. Kuna watu wanaongea vitu alafu wanajimwamba fai. Yaani unaongea kwa kudharau watu wengine. Unajua na wewe ndio unajua zaidi kuliko unaowaambia. Hauna kitu kibaya kama hicho. Unaongea kwa kujimwamba fai. Na kwa hiyo unakataliwa kwa sababu ujumbe ule ni wa kweli. Lakini wewe katika ongeaji yako umejimwamba fai na kuwaona wale wengine unaowaambia kwamba hawajui kitu, ni watu duni wa kusikilize wewe tu kwa sababu wewe ndio unajua kila kitu. Na kwa hiyo unachagua, wanakukatalia. Na mimi nasema hivi, hata mimi ningekukatalia tu. Katalia. Sababu ya tatu. Sababu ya tatu ni kwamba unaongea jambo halafu watu wanalikataa. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeongea ukweli, lakini katika kuongea kwako ule ukweli umewahukumu wale unaowaeleza. Yaani umewaona wale unaowaambia ni wahovyo, umewajudge, umewaprejudge. Unasikia? Umewahukumu. Ni ukweli lakini umewahukumu. Nani anapenda kuhukumiwa? Wakati wote unapoongea ukweli kwa kuhukumu, watu hawako tayari kusikiliza. Ndivyo wanadamu walivyo. Unatakiwa upate skills za kuwajua wanadamu ili unapoongea nao uweze kujua jinsi walivyo. Unasikia? Wewe unahukumu hukumu watu, haifai. Unaona? Unahukumu watu. Number 4 ni kwamba umeongea jambo zuri kwa watu na wanakukatalia kwa sababu wale watu unaoongea nao sio watu sahihi. Sasa umetokea kule na madigrii yako, maprofesa yako, una uprofesa, afu unakuja kuongea na watu darasa la chini hapo, alafu unawaambia mambo fulani, hawakuelewi. Yani sio watu sahihi, unaongea na watu sio sahihi. Unaweza kuwa ni watu wenye elimu, lakini hayo mambo unayozungumza sio mambo yao, ni mambo ambayo hawayataki, hayawahusu. Wewe unazungumza utamu wa samaki wa kukaanga kwa Masai, anakuelewa? Unaelewa unazungumza? Mbona mnanisikilizaga? Oho, wakati mwingine ni kwamba unaongea jambo zuri, unakataliwa kwa sababu lile jambo ulilozungumza sio jambo la wakati wake. Watu wako kwenye msiba, wewe unaleta kampeni za vyama, hawakuelewi. Sio mahali pake, umekosea tu, umekosea ule muda sio sahihi, sio sahihi, sio sahihi. Naendelea mbele. Kuna wakati unazungumza watu wanakataa, ni kwa sababu unachokiongea kina uzito, ni cha kweli, lakini wewe unaongea pasipo kumaanisha. Yaani unaonekana una joki, yani you're not serious, you're not serious. Hauko serious, unaongea katika hali ya kujoki, hujamaanisha, unajamaanisha.
Lakini sio hivyo tu, kuna wakati unaongea lakini unachoongea ni kizuri sawa, lakini unakiongea ukiwa na nia mbaya, yani the motive of the heart, the agenda. Unakuwa na agenda. Unasikia, unakuwa na agenda. Yani ndani kunakuwa na agenda fulani hivi, unasikia, ambao sasa wao wana discern. Wanakuwa na perception ya ile agenda ulionayo katika moyo wako kwamba ile agenda sio nzuri. Yaani kama vile unataka kuwafunga kamba. Unataka unatupia changa la macho lile. Unaelewa? Ndio maana yake nazungumzia lugha za Kitanzania uweze kunielewa sawa sawa. Yaani wana perceive, wanakuwa na perception kwamba panakuwa na nia mbaya ya kila ambacho unakizungumza. Unasikia bwana, unakizungumza. Kwa hiyo wanaona Lakini vile vile kuna wakati unaongea jambo zuri la kweli la haki kabisa, kila kitu ni sawa. Lakini kuna nguvu nyingine inaitwa nguvu ya shetani ambaye hataki watu wasikie kile ambacho unazungumza. Nasikia maneno hayo. Na jambo la mwisho kabla sijaondoka ni kwamba jambo lako ni zuri, jambo lako ni la kweli, lakini bahati mbaya sura ulionayo kila watu wakuangalia namna hii wanakuona kama tapeli. Sasa hiyo ndugu yangu, natakiwa umtafute Mwenyezi Mungu akusaidie, akusafishe kasura. Ili unapozungumza unajua this guy is serious with what he's talking. Unasikia bwana, haya ni mambo kama 8 9 kukusaidia kwamba uweze kujua ya kwamba kuna wakati unaongea jambo na unakataliwa, si kwa sababu unachoongea hakifai, isipokuwa ni kwa sababu ya zile pointi ambazo nimekupatia. Ya kwanza nimezungumzia inahusu wivu, ni kwamba wanakuonea wivu tu. Na ya pili nimezungumzia ni kwamba unaonekana kama vile unajimwamba fai, na nimeteremka hapo chini, nimetoa pointi nyingi mpaka ya mwisho ni kwamba sura yako haijakaa vizuri na hivi na vile. Kwa hiyo muombe Mwenyezi Mungu akusaidie. Naitwa Mzee Fumbua Macho, kazi yangu ndo kama hiyo, kuwafumbua watu macho kwenye kona mbalimbali, ili uweze kukaa vizuri katika hii dunia, ujue jinsi ya kuishi na wanadamu ili mambo yako yaweze kwenda vizuri. Unapoongea jiangalie mwenyewe, na wakati mwingine uwe na tabia ya kujirekodi, alafu unajisikiliza mwenyewe, alafu uone kwamba unapojisikiliza unajipenda mwenyewe, kwa sababu kama ukijisikiliza ukajikuta hujipendi mwenyewe, sasa sisi tukupendee nini? Niandikie basi kama unasikia raha. Pepele yangu inasema fumbuamacholeo@gmail.com. Agaya.